Kinachoendelea katika maeneo hayo. Kumbuka kituo maalum kipo katika sehemu ya Dagoretti. Hivyo basi na kupeleka moja kwa moja na kwa mwanahabari mwenzangu Frank Otieno ili atuarifu na taarifa gani ambazo yuko nazo hivi sasa, iwe ni mahojiano pia itakuwa vyema kabisa kuweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wale ambao labda wamekuwa wakiangalia zoezi zima la upigaji kura. Frank Otieno.
Asante sana Manzu. Ulivyosema ni kwamba sasa hivi tuko katika dakika zile za kuandaa hesabu za kura hizi. Awali nilizungumza na mwenyekiti Chebukati, tukazungumza na dada Beatrice Muli ambaye ndiye afisa anayesimamia shughuli hii hapa, na unavyofahamu ni kwamba katika shughuli kama hii lazima majirani pia watembee kidogo ili wajue. Kwa hivyo namuona hapa niko naye mheshimiwa KJ mwenyewe, mbunge wa Dagoretti, Dagoretti North ama South?
Dagoretti South na karibu kwa eneo la Dagoretti, mahali uliko sasa ni Dagoretti Corner.
Akona.
Kwa hivyo mvuko wa barabara, ukivuka barabara unaingia Dagoretti Kusini, lakini upande huu wa barabara, ukiwa upande huu wa Ngong Road, uko katika eneo la ubunge la Kibra. Karibu sana.
Ni nini hasa ambacho kinakuvutia sana ili uje huku, ama umeleta tu umeleta siasa gani hapo wewe?
Ujirani mwema, ujirani mwema. Na kama unavyojua chama ambacho kiliniteua kwenda bungeni kina mgombeaji katika uchaguzi huu mdogo wa Kibra, na kwa hivyo tulijitokeza kama mawakala wa kuweza kusaidia katika kazi hii ya leo tukiwa majirani wema, na hasa kueneza ujumbe huu wa Dagoretti Kusini. Unajua Dagoretti Kusini hasa huwa kuna amani zaidi na hakuna vurugu. Kwa hivyo tulikuwa nataka pia tuvuke barabara tuweze kuenezea majirani wetu ujumbe huu wa amani katika chaguzi hizi. Yes.
Na kwa tathmini yako ndugu KJ, wewe umeshuhudia nini? Amani imekuwepo ama kumekuwepo na vurugu hapa na pale?
Kama ilivyo desturi, unajua kwamba wakati kama huu wa chaguzi dogo huwa kwamba turnout iko chini sana. Kwa hivyo tumeona maeneo mengi hapa yamefanya ukikadiria utaona ni kama asilimia 37 kwenda asilimia 40 ndio wameweza kujitokeza kwa wale wapiga kura ambao wamejisajili katika eneo la ubunge la Kibra. Lakini kumbuka pia hili ni eneo ambalo liko katika mji mkuu wa Nairobi, kumaanisha kwamba wengi wa wapiga kura ni wale ambao waliamka asubuhi na kwenda kufanya kazi, na wakati ambao wanamaliza kazi ndio masaa yale ya kufunga kituo. Kama sasa unaona kituo kama hiki cha hapa NCC Inspectorate kimefungwa kwa sababu kilifungwa saa 11:02, kumaanisha mtu yeyote ambaye alikuwa anatoka kazini saa 11 amefungiwa nje. Lakini kwa ujumla tuseme eneo zima hili la ward ya Woodley Kenyatta Golf Course limekuwa na amani, lakini sio kumaanisha hivyo ndivyo Kibra mzima imekuwa leo. Wewe unajua kwamba kumekuwa na purukshani, kumekuwa na vurugu kidogo, kumekuwa na cheche za kisiasa, na hasa tunaona kwamba ni jambo ambalo hatuwezi tukaweza kulisifia zaidi, kwa sababu wakati tunaleta vurugu kwenye siasa tunamzuia Mkenya haki yake ya kupiga kura, na haijalishi kama unaona kama unaenda kushinda ama unaenda kushindwa, haitakufaa wewe kuweza kuchochea ghasia. Kwa sababu kuchochea ghasia ukiwa mwanasiasa, yule ambaye anarushiwa mawe ni mpiga kura, na huenda pia akawa ni mpiga kura katika eneo lako la ubunge. Ukiwa Nairobi, jiwe likirushwa haujui litamlenga nani. Kwa hivyo tungependa tuseme kwamba tabia hii ya kuwa kwamba lazima kuwe na vurugu kwenye siasa haifai. Lakini eneo zima la Woodley Golf Course Kenyatta ambayo ni ward ambayo awali ilikuwa eneo la ubunge la Dagoretti, ukikumbuka vizuri, eneo zima hili la Woodley Kenyatta Golf Course kumekuwa na amani siku zima, na sasa tunangoja kuona kwanza makadirio yale ambayo ni estimates ya voter turnout tuione, alafu kisha muda mfupi baadaye tutaweza kuona vile kura zinahesabiwa. Yes.
Ndugu JK, unaitwa John Kiarie. John Kiarie, wewe enzi za zamani nilikuwa nakujua kama mcheshi katika comedy. Do you miss comedy?
Ni kama kukuuliza kama wewe pia una miss ukiwa shuleni ungependa kurejelea shule ya upili kweli? Ni kila mtu ana kazi ambaye ama kijisababu ambacho kilifanya akazaliwa. Huenda ikawa nilizaliwa ni ili niweze kuhudumia Wakenya kwa nyanja tofauti tofauti. Kwa hivyo huo ulikuwa ni wakati ule nikiwa mcheshi, wakati nilikuwa kule university, chuo kikuu. Na unakumbuka wakati huo pia tulikuwa tunaifanya kama hobby.
Kwa hivyo haikuwa ni kama profession. Kwa nilienda nikaingilia kwenye profession yangu kisha nikaingia kwenye siasa. Kwa hivyo ni wakati ule.
Asante sana. Huyu ni John Kiarie.
Lakini katika ucheshi huo ningependa Wakenya kutazame vizuri waone kama kweli tunaongea na mwanahabari wa KTN ama tunaongea na Rais Magufuli Pombe, kwa sababu wanasema kwamba wewe unafananishwa sana na huyu Rais Pombe Magufuli, kwamba ukipelekwa kule Tanzania hata saluti utapigiwa, watakupigia na watakuwekea red carpet. Na najua wewe kwanza ukifika kule hata utaweza kuongea ile lugha vizuri zaidi.
Asante sana.
Sasa utueleze kama tuko na mwanaripota ama tuko na Rais Pombe Magufuli.
Sitazungumza zaidi, lakini nashukuru sana kwa hilo.
Thank you, sir.
Asante, asante. Huyo ni John Kiarie ambaye ni mbunge wa Dagoretti South ambaye pia vile vile kama jirani mwema basi amekuja hapa kushuhudia jinsi ambavyo shughuli hii imeendeshwa, na kwa kweli ni kwamba ukweli ni kwamba amani ipo, hali ya anga ni shwari kabisa, na sasa hivi tunasubiri tu kuona kwamba masanduku ya kura yataanza kuingia. Nafikiri hata yameshaanza kuingia pale. Mwenda labda tukiangalia, tukipeleka kamera upande ule, nafikiri ndio masanduku yako hapa. Masanduku ndo haya. Kwa hivyo ina maana kwamba basi yameshaanza kuingia kutoka katika hizo wadi mbalimbali, na ni masanduku ambayo kwa mujibu wa dada Beatrice Muli anasema kwamba maafisa wa IEBC wamekuwa hapa kabisa kwa ajili ya kufanya lile jukumu ambalo limewaleta. Kwa hivyo hata vile vile ndugu Mwenda, unaweza ukaonyesha watazamaji kwamba hapa ndio baadhi ya maafisa wa IEBC ambao wako pale kwa ajili ya shughuli hii, na shughuli hii ambayo wanasimamiwa na mkubwa wao ambaye ni Beatrice Muli. Kwa mfano dada, jina lako nani?
Naitwa Ngeti Makomere Rispa.
Makomere Rispa, tuelezee kwamba wewe leo ulikuwa unahusika na nini hapa?
Leo sisi tumekuja kuangalia, kuobserve venye watu walikuwa wanaendelea na nini ya kupiga kura.
Oh, wewe ni observer. Aha, observer kutoka wapi?
Tumetoka IEBC.
Ndio. So observe ndio kufanya nini? Fafanua kidogo.
As in sisi research tumekuja kuchukua data venye watu walikuwa wanapiga kura, tuone venye watu kama kulikuwa na any chaos yenye ilikuwa inaendelea hivyo.
Asante. Kwa hivyo ndio hali ilivyo, ndugu Manzu, ukiwa hapo studio, basi tutakuwa hapa kwa ajili ya kuwapasha watazamaji wetu dondoo baada ya dondoo, ili wasije wakapitwa na chochote kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa hapa na IEBC.